So watu wengi hawajui kitu gani ambacho wanahitajika kufanya wakati ambapo mambo yao yanakuwa katika ulimwengu wa giza. Wengi hawajui jinsi gani ya kuweza kuumba vitu katika kunena. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu alipoumba mbingu na nchi, akaona mbingu na nchi imekaukiwa, tena imejaa utupu, lilikuwa halina kitu chochote. Wakati giza limetawala, Mungu alitumia kitu gani? Mungu alifanya nini? Maana Biblia inasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kama Mungu aliweza kuumba dunia, akaumba nchi na ikakaukiwa, yawezekana na wewe vile vile unaweza ukaumba kitu ndani ya maisha yako, kwa sababu wewe ni mfano wa Kristo, wewe ni mfano wa Mungu. Ilikuwa imejaa giza, maisha yako yamejaa giza, business yako imejaa giza, kila unachofanya kimejaa giza, ndoa yako imejaa giza. Mungu akasema iwe nuru. Waweza kutamka nuru ndani ya maisha yako na ikawa nuru. Waweza kusema jambo lolote na likawa ndani ya maisha yako. I prophesy for your life in the mighty name of Jesus. Naachilia nuru, naachilia nuru, naachilia nuru kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. I prophesy for your life. God remember you in the mighty name of Jesus. The blood of Jesus be upon you by fire in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Oh, rabashataka labaduska labaduska. In the mighty name of Jesus, receive your healing. Receive, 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 receive in the name of Jesus. Harabadaskadashuta librakandemia sota. In the mighty you by fire. Kwa uwezo wa jina la Yesu, ninakiri mabadiliko, ninakiri mabadiliko, ninakiri mwonekano mpya, ninakiri nuru na ikawe ndani ya maisha yako. In the mighty name of Jesus, the blood of Jesus be upon you. But ya rabashoto labababasoto kaliabashoto librakamende liadaskadia ishodebia ansadia. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, receive your healing, receive your deliverance in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Labrakadasatia in the mighty name of Jesus. Kaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akaitenga nuru na giza. Waweza kutenga mateso ambayo imekaa ndani ya maisha yako. Waweza kutenga mateso ambayo imekaa ndani ya kazi yako. Kutenga ukame ambao umekaa ndani ya maisha yako, umekaa ndani ya kazi yako, umekaa ndani ya watoto wako, umekaa ndani ya ndoa yako. In the mighty name of Jesus, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, ninasimama kinyume na kila roho ya nguvu za giza, roho ya uchawi, roho ya kuibiwa, roho ya kuharibu ndoa yako, roho ya kuharibu watoto wako. In the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus, the blood of Jesus be upon you in the mighty name of Jesus. Popote ulipo duniani nzima, Marekani, Ufaransa, waweza kutucontact, waweza kutupigia simu kupitia hiyo namba ambayo inapita kwenye screen yako, ikipita kwenye simu yako, ikipita kwenye TV yako. Kwa uwezo wa jina la Yesu ninabadilisha maisha yako. Kwa uwezo wa jina la Yesu ninagusa maisha yako. Kwa uwezo wa jina la Yesu ninagusa watoto wako. Kwa uwezo wa jina la Yesu ninagusa kazi yako. In the mighty name of Jesus. Popote we mgonjwa, pokea uponyaji. Popote ulipo wewe uletafuta business, uletafuta kazi, ninakuponya kwa jina la Yesu. Ninakutenga na giza, ninakutenga na giza, ninaachilia mwanga, ninaachilia mabadiliko in the mighty name of Jesus. Oh, rabashotoliba. In the mighty name of Jesus. Hey God ibasata librakadada superior. In the mighty name of Jesus.